Maombi ukiyapeleka ndivyo hivyo, anakuambia mama, huo wito wako si huo. Amen.
Amen.
Ukifanya hivi na hivi na hivi, mimi nakuona wewe ni mhuduma mzuri. Amen.
Amen.
Mama Stella wakati alipoanza kuhubiri, kwa sababu wito wake ulikuwa ni wa maombi, hata akihubiri anaomba. Yeye anahubiri, lakini utasikia tangi yake iko kwa maombi. Yeye amezama tu kwa maombi. Na ako kwa mahubiri. Ako wapi? Kwa mahubiri. Kwa sababu karama yake ni gani? Sasa akipata mtu mzuri anamwambia stick kwa maombi vizuri. Stick kwa maombi, shikilia hiyo wito wa maombi vizuri, vizuri.
Yes.
Hivi vingine vitakuja wakati umekamata ule wito wako vizuri.
Amen.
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 Mama Bless ukimwambia aanze kuomba, ataanza kuomba akipeana vitabu, akipeana vitabu, akipeana vitabu, akipeana vitabu. Kwa sababu gani? Ni wa neno.
Yes.
Nikipata mhuduma mzuri anaambia mama, stick kwa neno vizuri.
Yes.
Unapostick kwa neno vizuri, hivi vingine vitachipuka.
Amen.
Unajua kuna nguzo, mti unaposimama, lazima mti usimame kwa, kuna ile main root, ile main root ile inasimamisha nini?
Yes.
Mti, si ndio? Kwa hivyo kwanza lazima ujue wito wako kwanza. Wito wako ni ile main root. Ile main root imesimamisha nini? Imesimamisha mti.
Yes.
Ule mti utaanza kutoa mizizi, mizizi. Ndio maana sasa ukisikia Mama Stella hapa anaanza chapa neno mpaka ushangae.
Amen.
Akiingia kwa kuimba anaweza uimba, ni mizizi imeanza kuchipuka.
Yes.
Mizizi imeanza kutoka huku na huku.
Amen.
Lakini alizingatia ile main root kwanza.
Yes. Amen.
Alizingatia ile main, ule wito wake mkubwa.
Yes.
Wewe ukizingatia ule wito wako mkubwa ulioitiwa, unaanza kutoa mizizi.
Amen.
Unaanza kutoa. Kwa hivyo D inatuambia kwamba wewe kama hujui hizo kanuni zote uzijui, anza kuingia kila mahali. Ingia kila mahali.
Yes.
Ni usafi, uko hapo. Ni maombi, uko hapo. Ni sifa, kina baraza wanakusukuma sukuma hivi, lakini uko hapo.
Amen.
Uko hapo.
Yes.
Unaingia ni kuhubiri hata kama ni mstari mmoja. Mama Stella nipe kidogo nionje, nijaribu kuhubiri.
Amen.
Anaingia anaanza kuchapa neno.
Yes.
Kwa matoleo uko alafu utapata Mungu anapoona umeng'ang'ana, wataka kujua wito wako, atachipuza tu mtu mmoja. Atakuja akwambie, mwanangu, simama katika maombi.
Amen.
Mimi naona wito wako ni wa maombi.
Yes.
Amen.
Amen.
Mwanangu, simama kwa kutoa. Simama katika hiyo section ya kutoa. Wewe wito wako ni wa kutoa.
Amen.
Amen. Hata watu wanapokuvunja moyo wanasema, hawatoa nini, watoa nini?
Amen.
Kwa sababu wito wako ni wa kutoa. Wewe toa. Anakuwa mtu wa kutoa.
Yes.
Amen.
Amen.
Unapofanya hizo zote zote, jichangamshe. Hata mimi nilikuwa hivyo. Wangapi walikuwa nikianza Jerusalem? Nataka leo niwe mwalimu, sitaki kuwa mhubiri. Mungu anisaidie niwe mwalimu leo. Wangapi walikuwa nikiingia hapa Jerusalem? Si nilikuwa mwimbaji? Si nilikuwa mwimbaji? Nikaenda Sunday school nikaonja. Si niliingia Sunday school nikaonja? Nilionja, si nilionja kwa watoto. Nikaingia kwa ubiri nikaonja. Nikiingia kwa maombi nikaonja. Kwa usafi, si nilikuwa nakuja usafi hapa peke yangu. Nilikuwa naonja onja nijue wito wangu uko wapi. Amen.
Amen.
Ukitaka kujua wito wako uko wapi, ingia kila mahali.
Yes.
Ingia tu kila mahali, kila mahali, kila mahali.
Amen.
Onja kila mahali. Kwa uimbaji ingia, kwa maombi ingia, kwa kuhubiri ingia, kwa usafi ingia.
Yes. Yes.
Na Mungu akaleta mtumishi wa Mungu, akaja akanambia, mwanangu, nimekuona, simama katika kitengo hiki.
Hey. Yes. Yes.
Nami nikashika wito wangu kwa moyo wote, nikakamata huo wito wangu vizuri.
Hey. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilipokamata huo wito vizuri, nikaanza kutoa mizizi. Nikaanza kutoa mizizi.
Amen.
Nikaanza kutoa mizizi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama Mama Stella sasa inaanza omba. Naanza ingia kwa maombi vizuri. Nilipojua wito wangu sasa, nimezunguka kote, nikazunguka kote, nilikuwa hata wenye labda kuna watu walikuwa wananicheka, lakini nilikuwa natafuta wito wangu uko wapi.
Yes.
Amen.
Amen.
Wewe kama hujui wito wako uko wapi, ingia kila mahali. Ingia. Dickson akikwambia wacha kuimba, niko hapa. Nataka kuna mmoja ataona, atatumiwa na Mungu anione.
Yes. Amen.
Aniambia, mwanangu, hapa ukiimba mbingu inafunguka, simama hapo hapo.
Amen.
Na unapojua wito wako uko wapi, sasa stick kwa huo wito wako sasa. Sasa.
Mwambie Mungu nisaidie. Hapa kuna hiyo inaitwa taproot, ile kubwa ile.
Mm.
Hiyo taproot.
Yeah.
Hasa hiyo taproot yako inyunyuzie maji, inyunyuzie mbolea, inyunyuzie fertilizer.
Yes.
Anza kutafuta dawa za kupuliza puliza. Kama ni maombi, ukija hapo kwa Mama Stella, dawa ni Mama Stella, kwambia uende kwa Kamti. Dawa ni Mama Stella, Mama Stella. Sasa nataka uwe prayer partner wangu. Nataka uwe ukiniombea hii karama yangu hii. Nimejua taproot yangu ni hii. Nataka uniombee hii taproot yangu. Nenda kwa Mama Wamboi, Mama Wamboi, taproot yangu ni hii. Nataka unisaidie kwa maombi. Na usiende kwa kila mtu. Amen.
Amen.
Unapojua taproot yako, don't be free to share. Amen.
Amen.
Tafuta watu wazuri ambayo wanaweza kuuza ile taproot yako.
Amen.
Wengine utawaambia wataenda chini underground. Wanakatia hapa underground. Washangaa, mbona huu mti hauendi ndani? Mbona hii taproot yangu haiendi ndani? Ladha imeondoka.
Yes.
Nimeanza kunyauka, nikiambiwa nisome neno vitabu vimepotea. Naanza kushangaa kwa nini, kwa nini? Ulienda kwa watu wabaya.
Amen.
Unapojua taproot yako, usiwe mwepesi wa kushare na watu.
Amen.
Usiwe mwepesi wa kushare na watu.
Amen.
Ndiposa katika hiyo taproot kuna branches. Kuna hizi ninasema mizizi. Hizi mizizi hizi unazoziona zinashikilianga ile taproot. Kwa hivyo ukitaka kujua taproot iko wapi, haujuangi, hauelewangi hii taproot iko wapi.
Yes.
Maana kuna mzizi unajitokezeanga mkubwa, sema hii ndio taproot hii, wacha niikate. Unaikata, kumbe kuna taproot mahali. Kumbe kuna taproot mahali imeshikilia mzizi, imeshikilia, imeshikilia.
Amen. Amen.
Wanaenda wanaona huu mzizi umeenda mpaka pale pale ule, huu ni mnono, huu mnono huu. Ngoja tukate huu. Kumbe sio. Kumbe sio.
Yes.
Wanakata wanapata bado uko imara tu.
Amen.
Hautingisiki, hautingisiki, hautingisiki.
Amen.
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 Usiwe mrahisi wa kuambia watu wote taproot yako ni gani. Amen.
Amen.
Wacha waone hizi branches hizi mizizi zingine. So kuna mizizi inatokanga nje hivi minono. Wasema nikiukata na shoka huu au mtu naanguka. Kumbe sio. Taproot iko mahali imefichika.
Amen.
Usitake kujulikana taproot yako iko wapi. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Nataka leo Mungu anisaidie niwe mwalimu tu yani. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Tunaenda fungua nami katika Mathayo 9:36 mpaka 39. Mathayo 9:36 39. Amina.
Kitabu cha Mathayo 9 mstari wake mdogo 36 inasema hivi: na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. 37 Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. 38 Basi muombeni Bwana wa mavuno atume wafanyakazi katika mavuno yake.
Amina. Ndio nimetangulia kusema ya kwamba watu tulipokombolewa tulitapakaa kila mahali. Kondoo walitapakaa kana kwamba hawana mchungaji. Sasa ukifuata hizi kanuni kuanzia A mpaka D yenye nimepeana. Sasa wanafunzi wa Mungu anawaambia kwamba shambani mwa Bwana kuna mavuno mengi, lakini watendakazi ni wachache. Tumwambie Bwana wa mavuno alete watendakazi.
Amen.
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 Tuambie Bwana wa mavuno alete watendakazi. Ndiposa nimekwambia ukifuatilia hizi kanuni nimekwambia A mpaka D, mavuno yako mengi shambani, watendakazi ni wengi, lakini hawajijui waingilie wapi.
Amen.
Hawajijui washike wapi.
Yes.
Hawajijui kazi zao ni gani.
Amen.
Hawajui wafanye nini katika nyumba ya Bwana.
Yes.
Hawajui watende kazi gani katika shamba la Bwana.
Amen.
Lakini Mungu wa mbinguni anasema ya kwamba Tuombe Mungu wa mavuno alete wafanyekazi, ambapo ukifuatilia hizi kanuni, wafanyekazi, waimbaji watakuwa katika nyumba ya Bwana, waombezi watakuwa katika nyumba ya Bwana, wahubiri watakuwa katika nyumba ya Bwana, wainjilisti watakuwa katika nyumba ya Bwana, manabii watakuwa katika nyumba ya Bwana, na kazi ya Bwana itafanywa kwa usawa.
Yes. Amen. Yes. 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 Hey. Amen. Yes.
Kazi ya Bwana itafanywa kwa urahisi kukiwa na hizi huduma katika nyumba ya Bwana.
Yes. Yeah.
Hata kanisa la Mungu halitang'ang'ana, kanisa la Mungu halitayumbayumba, maana kuna nabii hapa, kuna mwinjilisti hapa, kuna watu wa kushauri watu hapa, kuna mwembezi amesimama katika kidite anaombea kanisa la Bwana.
Yes. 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 Hey. Yes. Yes. Yeah.
Wafanya kazi ni wengi, lakini hawajajua kazi zao, hawajajua position zao.
Yeah. Yeah. Yes.
Siku ya leo tunaomba Bwana wa mavuno awape huduma watoto wako, achilie huduma kwa watoto wako, wajue na watambue taproot ya huduma zao, watambue wito katika nyumba ya Bwana.
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yes. Yes.
Haleluya! Ili Bwana wa mbinguni anapotazama Yerusalemu aseme ya kwamba mavuno yamepata watu, aseme ya kwamba kazi zimepata watu.
Amen. Yes. Hey. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni hizi kanuni tu nimekupatia 4, zifanyie kazi, zifanyie kazi.
Yes. Amen. Yes.
Kama hujajua kazi yako ni gani katika nyumba ya Bwana, anza kuingia kila mahali.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Usiache kwa watu. Mwalimu, mtumishi wa Mungu anasema nani atakuwa mwalimu wa Sunday school? Waimbaji, Dickson akienda hakuna mwimbaji. Anza kuingia kila mahali.
Amen.
Ingia, ingia kwa wana maombi, ingia kwa uimbaji, ingia kwa ushering, ingia kwa usafi, ingia.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Watenda kazi ni wachache.
Yes.
Kunakuwa na watenda kazi Yerusalemu, hatutakuwa tunang'ang'ana na usafi.
Yeah. Yes.
Katikati ya wiki tukija kanisa liko safi, maana watenda kazi wamejua wito wao.
Amen. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na kombea ndugu yangu, dada yangu, jua wito wako siku ya leo.
Yes. Amen.
Ili wito, mtumishi wa Mungu, lazima ujue wito wako.
Amen.
Utafanyaje ukue katika utumishi wako? Kwa ajili ya wakati nitaenda haraka haraka. Point 1, kusikiliza na kuwatii walioko juu yako, waliojazwa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walio juu yako na waliojazwa kiroho. Nataka uget hiyo point vizuri. Walioko juu yako na waliojazwa kiroho. Mwingine anaweza kuwa ni mwimbaji ako juu yako na hajajazwa kiroho. Ni msekule ya kwao, ni miti ya kwao, ni damu ya, yaani uimbaji ulitoka katika damu ya kwao. Akiimba unasikia kumbe kiroho hajajazwa. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Ni talanta ako nayo, lakini ndani hajajazwa.
Hajajaza.
Utii walioko juu yako na waliojazwa kiroho. Amina.
Amen.
Utii walioko juu yako na kunyenyekea, kufuata masharti, kufuata kanuni zao na waliojazwa kiroho. Ukiona utasuti kwa Mama Rose, ingia kwa Mama Rose vizuri. Atakufanya ukue katika utumishi wako. Ukitaka kukua kiutumishi, mfuate mwana maombi. Ukiona amejazwa kiroho, mfuate, atakuombea, utumishi wako utakuwa vizuri.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Point 1 tumesema kusikiliza na kuwatii waliokuwa juu yenu, waliojazwa kiroho. Na mtu anaweza kuwa juu yako lakini kiroho wako chini. Amen.
Amen.
Inaweza kuwa mimi ni Mama Blessing naongoza ushirika wa Yerusalemu. Si wana Yerusalemu wako juu, wako chini yangu. Mimi ndio ninawaongoza. Inaweza kuwa siko kiroho. Naongoza kwa sababu ya elimu niko nayo, kwa ufahamu wa uongozi ambao niko nao, lakini kiroho sijajazwa. Amen.
Amen.
Kwa hivyo tunafaa ufate mtu ambaye ako juu yako na amejazwa kiroho. Kuna wengine wako na elimu, ukianza kumuulisha elimu ya uongozi ako nayo, lakini kiroho ako empty. Amen.
Amen.
Kuwa mtu mnyenyekevu. Hapo katika kujazwa kiroho, andika kitabu cha Acts, Matendo ya Mitume 13:2-5. Nisomeni kwa haraka kwa ajili ya wakati.
Matendo ya Mitume 13 mstari wa 2. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Amen. Wakati unatii watu ambao wako juu yao, wataweza kukuappoint, watakutenga kwa kazi uliyeitiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watu waliojazwa kiroho, anasema ya kwamba walipokuwa katika maombi ya kufunga na kuomba, Roho Mtakatifu akasema, Roho ndo alisema. Amen.
Amen.
Niteulieni Barnaba kwa ajili ya kazi njema. Amen.
Amen.
Hivyo hivyo unapotii walioko juu yao na waliojazwa kiroho, wanapokuwa katika maombi watakuombea na watakuteua katika kazi unafaa kufanya.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ukifuata Mama Snyder, unajua huyu ni ako juu yangu na amejazwa kiroho. Atakapokuwa anaomba, si yeye akuteue akwambie kuwa kwa uimbaji. Roho atamwambia mteulie hawa waimbaji fulani na fulani na fulani, anasuti kwa uimbaji.
Amen.
Roho Mtakatifu ndo atakayemwambia. Ukienda kwa Mama Rose, huyu ndo umemteua kama aliyeinuliwa, unamweka kama mtumishi wa Mungu aliye juu yako kiroho. Atakwambia, atakuteulia, atakwambia fulani na fulani ana suti kwa uombezi, fulani na fulani ana suti kwa mafundisho, fulani na fulani ana suti kwa usafi.
Amen. Amen.
Huyu mtu akifanya usafi kanisa liko safi.
Amen. Yes.
Akaambia niteulieni. Amen.
Amen.
Alipokuwa katika na maombi ya kufunga na kuomba, akasema Roho Mtakatifu akanena. Yaani Roho Mtakatifu ndio alinena.
Yes.
Akaambia niteulieni Barnaba na nani?
Na Sauli.
Na Sauli kwa ajili ya kazi niliyowaitia. Kwa hivyo ukitaka kujua kazi yako uliyoitiwa, lazima uwe na mentor ambaye amejazwa kiroho.
Yes.
Atakuteua katika kazi yako.
Amen.
Atakwambia Jackie, unang'ang'ana kwa uimbaji, lakini wewe ukisimama kwa ushauri, ukisimama kwa uhubiri, wewe uko sawa.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anakwambia Baraza, unasema kwa uimbaji, lakini Baraza wewe ni mwalimu mzuri, ukisimama kwa uimbaji uko sawa kabisa.
Amen.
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 Uwa mnyenyekevu. Point nyingine, kuwa mtu wa kutii sauti ya Bwana. Sauti ya Bwana itakuelekeza jinsi utakavyofanya. Point nyingine, kuwa mtu wa maombi. Tunaenda sawa sawa ama nimewaacha nyuma? Point nyingine, kuwa mtu wa kusoma neno la Mungu kila mara.
Tuondoe Bwana, tuweke huru Bwana, tusimamie Bwana katika kutenda kazi yako Bwana, tusimamie Bwana, tusimamie Mfalme, tusimamie Bwana, tusimamie Jehova, tusimamie Bwana.
Yesu asaidie, Yesu atetee. Maana wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu wa ajabu, hakuna aliye kama wewe Jehova. Asante Bwana Yesu, asante mwenye nguvu kwa kuwashika wanao mkono katika jina la Yesu.
Asante Bwana, asante Bwana.
Baba mtakatifu takatifu, napenda kukuinua, napenda kukutukuza masaa haya.
Yes, yes,
Asante kwa neno lako Jehova, asante kwa kutufunza jinsi ipasayo Jehova.
yes. Asante Bwana.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, tunakushukuru masaa haya Bwana, maana umetufunza Jehova ya kwamba sisi ni watumishi wako.
Yes, yes, yes. Eh Bwana.
Pazia iliyopasuka Baba wakati ulipotandikwa msalabani, ukatufanya wanawake watumishi, ukatufanya mabikira watumishi, ukafanya na watumishi Yesu.
Yes, yes. Eh Bwana. Yes.
Damu
Eh Bwana.
na waabudu Mungu wa kweli katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes, yes. Kwa jina la Yesu.
Wababa hawa ni watumishi, wamama hawa ni watumishi, vijana hawa ni watumishi.
Yes, yes, yes.
Naomba roho ya unyenyekevu ndani yao, naomba roho ya maombi ndani yao, naomba roho ya kusoma neno kila mara, neno likae wingi ndani yao katika jina la Yesu Kristo.
Weka Bwana, weka Bwana. Yes. Yeah. Kwa jina la Yesu.
Wakati wanaowaongoza ili wakapate kutambua wito wao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes, yes. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nami kama mwanao nimeshuka miguuni kwako na kushukuru na kuinua Bwana Yesu.
Yes. Eh Bwana. Yes.
Asante kwa kunitumia kama chombo tu Bwana, na kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuachilia maneno yako ndani yangu, naye uliachilia ndani yangu Jehova, nimepeana kwa wanao.
Asante Bwana. Yes, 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 yes.
Wacha neno hili likafanye kazi, likamee mizizi ndani yao, likalete matunda ndani yao, likalete ufanisi ndani yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Lifanye Bwana. Yes, yes. Yeah. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila roho inainuka wakati tumefundishwa neno na kutukatisha tamaa, tunakamata hiyo roho, tunakamata hiyo roho.
Yes, yes, yes. Kamata, kamata.
Madhabahu ya kwetu inapotoka katika madhabahu na kutufuata na kutuvunja moyo, kutufuata na kutuletea magonjwa, kutufuata na kutulipizia kisasi, nakamata hiyo roho, nakamata hiyo roho.
Yes, yes, yeah. Yes, yes. Kamata, kamata.
Haina uwezo, haina mamlaka
Yes. Haina uwezo. Jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo.
katika ibada leo mikononi mwako Bwana Yesu, katawale, ukatawale kwa kumwongoza ibada.
Yes. Tawala, tawala Bwana.
Atakayetongoza matangazo mwongoze, waimbaji waongoze, onekana ndani yao.
Yes, yes, yes,
Mwalimu wa pili mtumie kama chombo chako kwa ajili ya usemi wako kuponya watu, kuinua watu ndani yake katika jina la Yesu.
yes. Eh Bwana, kwa jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu, asante Elohim, asante Simba wa Yuda.
Asante, asante, asante.
Majina yote mazuri ni yako, na nikiomba hayo kwa njia imani, nikiamini ya kwamba umesikia na kutenda na kutimiza miadi yako.
Yes.
Kwa jina la Yesu niomba na hata kuamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpigie makofi mazuri. Hakika Mungu amemtumia vya ajabu.